Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi almuhyi almumit, wassalatu wassalam ala rasulina Muhammad sallallahu alihi wasallam, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alihi wasallam. Mada ya leo ikhwani ni ukumbusho juu ya swala zima la mauti. Allah subhanahu wa ta'ala iwasema katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi, kila chenye kupumua basi kitaonja umauti. Na almaut bab wa kullu nnasu dakhilu walmaut ka'sun wa kullu nnasu sharibu, mauti ni mlango, kila mmoja atapita katika mlango wa mauti. Walmaut kas, na mauti ni grass, na kila mmoja atanywea kupitia ile glasi ya mauti. Ikhwani, tujiandae na kuyakabili mauti, na njia nzuri ya kujiandaa katika kuyakabili mauti basi ni kufanya matendo mazuri ambayo yanampendeza Allahu tabaraka wa taala. Basi sisi tutakuwa ni miongoni mwa watu tutakuwa na makazi mazuri baada ya mauti. Ikhwani, zingatio, hakika maisha ya mtu ni hadithi. Basi ifanye hadithi yako kuwa ni hadithi bora baada ya kufa kwako. Na maanisha nini? Tengeneza athari nzuri baada ya kufa kwako. Tengeneza maneno mazuri ambayo watu watakuzungumzia wewe baada ya kufa kwako. Fa wallahi wa billahi thumma tallahi, hakika maisha ya mtu ni zawadi na kifo ni lazima. Ikhwani, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.